Yes, bana, najua utakuwa unajiuliza leo tuko wapi? Kama ambavyo unajua leo ni siku ya tarehe 25, siku ambayo Wakristo wote duniani wanasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wao. Na leo ni siku ambayo kila mtu anachagua aende wapi kufurahia na familia yake. Na of course asubuhi watu walienda kanisani, lakini pia jioni ni muda ambao wanachagua watoke waende wapi. Sasa mimi leo na ndugu yangu Danson K tumekuja Coco Beach, na kama ambavyo unaona wakati tunaingia pale umeona parking na nini, magari ni mengi sana, watu wamekuja na familia zao kuja kuenjoy, na kama ambavyo unaona pia nyuma yangu watu ni wengi sana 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 sana, yani kila mtu ametoka na familia yake, watoto wake, unajua sikukuu siku zote kama ambavyo unaona sikukuu ni sikukuu, obvious, lazima utoke furahie, kazi zinawekwa pembeni kidogo kwa ajili ya kuweza kusherekea siku yote ile kubwa duniani kama Christmas, kama ambavyo unajua. Na of course utani umekuwa mwingi sana, kuna watu kwenye mitandao ya kijamii unasikia wanasema kuwa wewe hawakutualika siku ya sikukuu yenu na mimi leo sikualiki na vitu kama hivyo. Ni utani tu hapa na pale, lakini nadhani siku ya leo watu wameweza kuenjoy, na kama ambavyo unaona Coco Beach watu ni wengi sana sana, yani watu ni zaidi ya wengi na kila mtu amekuja na familia yake. Mimi na timu yangu nzima ya Carrymastory TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa, na kama haujaja leo Coco Beach, najua hizi videos ambazo unaziona kupitia Carrymastory TV utakuwa unasema bana we, leo Coco pamejaa. Na of course kama ambavyo unajua pia serikali yetu ya Mama Samia ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla wameweza kurekebisha. Tumeona wafanyabiashara wakitengewa nafasi zao nzuri, wakipangiwa sehemu nzuri, lakini pia kumetengwa sehemu ambazo wananchi pia wanaweza wakafurahia kile ambacho kimeandaliwa, lakini pia wafanyabiashara nao wamewekewa wauza miogo, wana nafasi zao. Ukitaka kuenjoy kuja kula miogo hapa Coco Beach pia una enjoy. Watu ni wengi sana siku hii ya leo hapa Coco Beach, na kila mtu ambavyo anajua amejipangaje kuja kutembea, na kila mtu ana kiwanja ambacho ameamua leo kutoka. Na kama ambavyo unaona mbele yangu brother, nipata nafasi ya kukutana na Father Christmas kama ambavyo unamuona. Bana, kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukimuona Father fulani hivi anateseka sana, mara kabeba matofali, kaanguka. Bana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida, mzuka mwingi sana.
Mzuka mwingi. Merry Christmas mzee wangu.
Merry Christmas kwako pia kaka.
Okay, Faza kwanza, hebu niambie kwanza siku hii ya leo kwako umepokeaje?
Siku ya leo nimepokea vizuri sana. Hakika nimefurahia Christmas. Nimeona Christmas mwaka huu imekuwa ni nzuri sana kwangu. Naam.
Okay, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini pia kuna clip ambazo zilikuwa zinaonekana kuna father fulani amevaa nguo za hizi ambazo kama umevaa, ana mandevu na nini, amekuwa akiteseka sana, mara anabeba matofali anaanguka. Watu wakasema hii Christmas hii inaweza kaa ina majanga na nini. Kwako imekaaje?
Kwangu mimi kusema kweli imekaa vizuri sana. Ila sijajua kwa mwenzangu. Inawezekana ni mgonjwa, sio anaumwa. Kwa hiyo nashauri wamfanyie check up kidogo. Wamwangalie kama ana matatizo inakuwaje. Ila kwangu mimi ipo poa sana na ifurahia Christmas hii ni Christmas ambayo inanifanya najisikia kipekee sana. Na sijui kwa kweli ndugu mwandishi.
Mimi niko fresh.
Naam.
Okay, watu wanakuchukulia jinsi ambavyo umevaa hivi siku ya leo?
Sijajua wao wanavyonichukulia, lakini mimi issue ni kwamba namna mimi ninavyojichukulia. Mimi najichukulia poa sana na nakubali ninachokifanya. Yes, na nafurahi ninachokifanya pia.
Ni kitu gani ambacho unakifanya ambacho pia unakifurahia?
Mimi licha ya swala la Christmas, lakini pia nina vitu mbalimbali huwa navifanya. Mimi ni sema ni mjasiriamali wa vifaa vya michezo, vifaa mbalimbali vya michezo na ninapatikana Makumbusho. Kwa hiyo pia licha ya kufanya mambo ya Christmas pia nimekuja kutangaza bidhaa zangu. Na bidhaa baadhi hapa ninazo, ngoja nikufunulie haraka haraka nisikucheleweshe.
Hizo ndio bidhaa ambazo unaziuza, sio? Okay, bana, kama ambavyo unajua serikali yetu imekuwa ikiwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia hapa Coco Beach tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam akiweka mazingira salama kwa wafanyabiashara, lakini pia tukiona wafanyabiashara wakitii amri. Okay, ndo bidhaa ambazo okay.
Hizi hapa zinapatikana hizi gloves hizi za mazoezi, in case kama unataka kufanya maongeo gym, aidha upate body au aidha ukate kitambi mpakato. Gloves hizi hapa. Maana kutumia gloves ni kwamba ili mikono yako isichubuke, na mikono inapochubuka hata unapomshika mwenzi wako badala ya kumtomasa na kujisikia vizuri unamfanya alalamike na kuona kama vile unamchana. Maana mikono ikikomaa sana inakuwa sio poa.
Ila umekula lakini
Nimekula bwana.
umeshiba.
Nimeshiba.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo hapa Coco Beach?
Coco Beach kuna watu wengi sana, na licha ya watu wengi ni watu ambao wanafurahia maisha na ni watu wa amani. Ni kwa kifupi tuna amani sana. Yaani nimekutana na watu ambao hata tujuani, lakini tumesalimiana, tumekaa, tumepiga story. Ni kitu ambacho ni nadra sana kupatikana kwenye nchi za watu.
Lakini Tanzania kinapatikana na hasa mkoa wa Dar es Salaam. Na yote ashukuriwe mkuu wa mkoa na viongozi wetu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yapo salama na ya amani na kwa kudumisha upendo. Naam.
Father Christmas, hizo nywele, hizo ndevu hazikuwashi?
Wala ziwashi, bali muda mwingine tu huwaga nazikuna.
Okay. Unakuna kidevu?
Na kuna kidevu kidogo.
Okay, naona watoto wanafurahi sana.
Naam.
Mbona pia kuna watu unapiga nao picha hivi ambao wanapiga picha unawatoza hela unakuwa?
Hapana, wasiwatozi. Ni bure tu. Wamependa, wafanye picha, nafanya bure. Yani nimejitolea.
Okay, umeona Father Christmas lakini? Mbona umecheka?
Basi nimefurahi sana kwa kupiga naye picha.
Okay. Okay. Kitu gani ambacho kimekupendeza kwake?
Yeah. Ndio, nimemwona anapendeza sana kutoka nani yake hapo amevaa.
Ndevu umeziona lakini?
Ndio, nimeviona, nimefurahi naye.
Okay, bana, tupo Coco Beach na kama ambavyo unaona watu wana furaha sana. Tupata nafasi ya kukutana na brother ambaye amevalia nguo za Father Christmas. Asante sana bro. Bana, bado tunaendelea kupiga story na washikaji ambao wapo hapa Coco Beach. Ambavyo unaona watu ni wengi sana kwa ajili tu ya kusherehekea siku hii ya leo nzuri kabisa ya Bwana wao Yesu Kristo. Na of course kama ambavyo unaona hapa Coco Beach kumefanyiwa marekebisho makubwa sana. Serikali yetu ya Mama Samia ikiongozwa na Mama Samia actual na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wameweza kuifanyia matengenezo. Tumeona wafanya biashara wakiwa wamepangiwa sehemu zao nzuri kwa ajili ya kufanyia biashara, lakini pia kwa wale ambao wamekuja kusherehekea siku hii ya leo, nadhani wamefurahia kwa sababu vitu ni vingi sana, kuna maonyesho mengi sana, watu ni wengi sana, na kama ambavyo unajua sikukuu siku zote haimaanishi ni ya watu fulani, sikukuu ni ya watu wote. Na kama ambavyo unaona tumeanzia nje, kama umeona parking, magari ni mengi sana, watu wamepaki magari yao kwa ajili tu ya kuja kuenjoy na familia zao, watoto wao, wake zao na nini bana. Ni siku kubwa sana, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na Wakristo, na of course kama ambavyo unajua sherehe siku zote inakuaga hainaga jambo dogo, watu wanafurahia na familia zao na kila mtu anaamua wapi aende ili akasherehekee na familia yake, watoto wake, marafiki zake. Na kama ambavyo unaona pia sisi kama nilivyokuambia tupo Coco Beach kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kinatokea hapa, na kama ambavyo unaona watu ni wengi sana. Yaani kama hujapata nafasi ya kuja hapa Coco Beach na kama unaona video hii jinsi watu walivyo wengi, unajua utakuwa unaona kile ambacho kinaendelea hapa. Watu ni wengi sana, kila mtu amekuja na watoto wake, watoto wenye waume zao, unajua zile na wale wazee wenzangu wa Mbeya na nini wanakujaga na michepuko, basi nadhani ndio sehemu zao kuwatoa outing na vitu kama hivyo. Watu ni wengi sana, Coco Beach imefurika, watu ni wengi sana sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.